Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tunapenda tushare kitu ambacho tumekifanya wiki iliyopita kwa kuku wetu, ambapo tulijaribu kuwatibia kuku wetu kwa kutumia majani na mizizi ya mpera. Kuku wetu walikuwa wakisumbuliwa na mafua makali. Kama unavyojua huu msimu wa baridi, kuku wamekuwa wakipata mafua ya mara kwa mara. Sasa sisi masuala ya kununua dawa za dukani tulishaachana nayo kabisa. Tulishaamua kutumia dawa za asili kwa sababu mara nyingi huwa zinatuletea matokeo mazuri. Sasa leo hii nitakuonesha namna gani ambavyo tulitumia majani haya na yakatupatia matokeo mazuri ndani ya siku 4. Siku ya 4 kuku wetu walikuwa wamepona kabisa. Kama nilivyosema, kuku wetu walikuwa na mafua. Wengi walikuwa na mafua makali, ya sasa hawa kuku ambao wanataga walikuwa na mafua makali, lakini pia walikuwa wanaharisha sana. Sasa tukataka tujaribu safari hii tutumie majani ya mpera pamoja na mizizi yake. Kwa hiyo leo nitakuonesha ni namna gani ambavyo tuliweza kufanikiwa kwenye hii tiba. Kwa hiyo hata wewe tunaamini kama utaitumia vizuri kama ambavyo sisi tumefanya, basi tunaamini kuku wako utawamaliza kabisa hili tatizo la mafua pamoja na miharo. Kwanza kabisa ningependa tushare kwa nini tulitumia majani ya mpera pamoja na hiyo mizizi yake. Majani ya mpera yana faida nyingi sana kwa kuku. Sasa leo nitakutajia baadhi ya faida ambazo tunazipata kutoka kwenye majani ya mpera. Kama ilivyo kwa binadamu, majani ya mpera hata kwa binadamu akiwa anasumbuliwa na tumbo au anaharisha, basi huwa anatumia majani ya mpera na huwa anapona. Kwa hiyo tulijaribu kuifanya hii kwa kuku ili tuone matokeo yake yatakuwaje na tutayapata haya matokeo ndani ya muda gani. Kwa hiyo ngoja kwanza nikupitishe kwenye faida za kutumia majani ya mpera kwa kuku. Kwanza kabisa majani ya mpera yana protini, lakini pia yana vitamini mbalimbali, yana vitamini A, yana vitamini B, yana vitamini C, lakini pia yana vitamini E. Na pia haya majani yana madini mbalimbali kwa sababu tulitumia majani pamoja na mizizi yake. Sasa uwepo wa hizi vitamini pamoja na hii protini tayari unaimarisha au unaboost kinga ya mwili wa kuku. Inamfanya kuku kinga zake ziweze kuwa imara kwa sababu kunakuwa kuna hizi vitamin, lakini hii protini itamfanya aweze kupambana na magonjwa mbalimbali, au pindi anapovamiwa na mashambulizi ya magonjwa mbalimbali ataweza kupambana nayo. Na pia uwepo wa hizi vitamin zinamsaidia pindi anapokutana na stress ya aina yoyote ile. Kama tunavyojua kwa kuku kuna wakati huwa anakumbana na stress, unaweza ukamshtua, anaweza akawa alitoka kwenye homa kali au vyovyote vile ambavyo itampelekea kupata stress, basi haya majani ya mpera yatamsaidia kwa kuwa yana vitamini nyingi sana. Yana vitamini ambazo ni muhimu kwa kumfanya aweze kurecover kutoka kwenye ile hali ya stress.